Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hii ni finals ya kampeni ya uchaguzi katika jimbo la Kinondoni, ambapo siku ya kesho watakuwa wanafanya uchaguzi huo rasmi kwa ajili ya kumchagua mbunge ambaye atawaongoza katika msimu uliobakia kuelekea 2020 baada ya yule mbunge ambaye alikuwa akiliongoza jimbo hilo kujiuzuru. Lakini nipo ndani ya chama cha wananchi CUF kwa ajili ya kupata maoni yao, kujua wanazungumziaje kuhusiana na uchaguzi wa kesho, wanauonaje na mgombea wao kwa ujumla wanauonaje, anaweza akahimili mikikikiki ya siku ya kesho. Lakini kama bado hujasubscribe, kazi yako ni kubofya kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini shout out kubwa kwa mshikaji wangu mwenyewe wa damu damu kabisa, yani anajulikana kama Gili, ambaye siku ya leo pia yupo ndani ya kampeni za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ajili ya kutusogezea pia, na wao watakuwa wakifunga rasmi kampeni siku ya leo.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Sana. Nishukuru kwa nafasi hii, na sisi kama chama cha wananchi CUF kweli tumesimamisha mgombea pale Kinondoni, na tumesimamisha mgombea ambaye ni mgombea kwanza ni mzawa, lakini mgombea ambaye anajua shida za wana Kinondoni, ni mgombea ambaye anajiweza, mwenye elimu nzuri, mwenye utashi na ambaye amejitolea kwa ajili ya kuwasaidia wana Kinondoni. Ukimchukua mgombea wetu ukimkompea na wagombea wengine wa vyama vingine, mgombea wetu anauzika sana na yuko kwenye hali nzuri ya kuweza kushinda. Kwa sababu ukimchukua mgombea wa CCM ambaye ndiye aliyekuwepo pale kama mbunge wa jimbo la Kinondoni ambaye ametoka amehasi chama chetu akakimbilia CCM, hakuwahi kufanya chochote kwa muda wa miaka miwili aliyokaa pale. Pamoja na kuwa alikuwa anapata fedha ya jimbo, alikuwa anapata fedha za ameshindwa kusimamia hata mapato ya halmashauri yake, kwa maana halmashauri ya Kinondoni ifanye kazi za maendeleo. Ameshindwa kusimamia fedha ya miradi ya serikali ambayo ilikuwa inaletwa pale. Leo ukienda Kinondoni barabara zote ni ziko nyanga nyanga, hazipitiki. Hali ya huduma za afya bado sio nzuri, hali ya huduma za elimu bado sio nzuri, hali ya vijana, ajira kwa vijana bado ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa miaka miwili ambayo amekaa pale hakuweza kuacha kitu kimoja ni tangible ambapo wana Kinondoni leo wangeweza kukiangalia angalau wakasema kwa hili kimoja tunaweza kukurejesha kwenye nafasi yako. Lakini hiyo ni moja. Lakini namba mbili, alipewa nafasi ya ubunge tayari, aendelee kuwa awe mbunge wa jimbo. Yako mambo aliyoahidi kwa wana Kinondoni. Sasa hivi ilikuwa ni muda wa kutathmini yale aliyoyaahidi ili aweze kuambia Kinondoni kwamba nimefanya 1 2 3, nimebakiwa na 1 2 3. Lakini wanavyotarajia kwamba aje afanye tathmini, awaambie aliyoyafanya kabla hata hajaanza kuwashukuru kwa zile kura walizompa, anarudi tena kuomba kusimama kwenye majukwaa yale yale na kuomba kura. Kwa hiyo automatic hana nafasi yani hata 20% ya kuweza kushinda. Lakini ukimchukua mgombea mwingine wa sisi wa Chadema, ni mgombea ambapo ni mgeni kwenye maeneo yale, sio mzawa, amekuja kwa ajili ya kugombea. Kwa hiyo kwa mtu yeyote mwenye akili ya kawaida huwezi kwenda kuchukua mtu wa mbali ukamwacha mtu ambaye anajua shida zako. Huyu wa mbali amekuja kwa ajili ya kutafuta fursa tu ya kuingia pale, lakini automatic ni mtu ambaye ametoka mbali na pale. Kwa hiyo tunasema kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka. Lakini kwenye kampeni zetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hali yetu kichama ni nzuri sana na mgombea wetu anakubalika kila mahali. Hakuna eneo ambayo hajapita na hakuna maeneo ambapo wanamsema vibaya. Kila anakopita wanamkubali na wanajua kabisa ni mtu ambaye atakayeweza kuwasaidia. Changamoto ambayo tunaiona kwenye uchaguzi ambao unaenda kufanyika kesho, ambao so far hata jana tuliongea na vyombo vya habari hapa kwenye chama chetu, na mimi kama kaimu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF ililazimika niite vyombo vya habari ili kuweza kujuza umma yale ambayo tunayaona ni wasiwasi wetu au hofu yetu kama chama. Ni mambo ambayo yanafanywa na mkurugenzi wa uchaguzi wa Kinondoni ambaye ni mkurugenzi wa wilaya ya Kinondoni. Na kwa kuwa yeye ndio msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi ambao wa jimbo la Kinondoni, yako mambo ambayo tulikuwa tunategemea kwamba yawe mpaka hivi tunavyoongea yameshayafanya. Cha kwanza alichelewa kutoa taarifa kuhusiana na siku ya kuapishwa kwa mawakala. Ametoa taarifa ya kuapishwa kwa mawakala siku ya tarehe 9 alasiri saa 9 kwamba kesho yake saa 10 kesho yake mawakala wataapishwa. Kwa hiyo alitoa muda kidogo tu uweze kwa na Kinondoni unavyoona Kinondoni ni kubwa. Tuna Kinondoni ina mawakala zaidi ya ina vituo zaidi ya 613, 613. Kuweza kuandaa watu 613 ndani ya masaa machache na kesho yake waapishwe, na ukizingatia kwamba Kinondoni ni kubwa, ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ilibidi vyama vya siasa vipigane huku na huku kuhakikisha kwamba vinatimiza hilo agizo. Lakini watu mawakala Ameapishwa tarehe 10 mwezi wa pili, mpaka tunapoongea hawajapewa viapo vyao nakala za viapo vyao, kwa sababu sheria inasema kwamba mawakala wataapa, watakuja na barua za vyama vyao, wataapishwa. Baada ya kuapishwa watapewa hati ya viapo ambavyo watatumia kama utambulisho kwenda kuingia kwenye vyumba vya kupigia kura. Lakini mpaka tunapoongea havijatolewa, na wa viongozi wetu wa halmashauri wa wilaya Kinondoni wamekuwa wanafuatilia mara kwa mara kwa mkurugenzi wa halmashauri ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi namna gani kuweza kupata viapo hivi, lakini kauli ambazo amekuwa anazitoa ni kauli ambazo kidogo zinaonyesha ubabe fulani hivi kwamba anataka, yani kama ni hisani yake, wakati ile ni swala la kisheria, lakini anavyosema kwamba nitatoa ninavyotaka, sio kama nitatoa Jumanne au sio kama nitaweza nikatoa hata siku ya uchaguzi. Ni kauli ambapo anaenda kinyume na utaratibu na kauli za kibabe ambavyo tunaona kabisa kwamba kama halitafanyiwa kazi mapema kabla ya kesho, uchaguzi wa kesho utakuwa na dosari kubwa sana na inaweza pia usifanyike, kwa sababu vyama vya siasa na sisi chama cha wananchi CUF tumeshaweka msimamo, hatuwezi kwenda kuingia, hatutaruhusu uchaguzi ufanyike, uanze kufanyika kwenye vituo vyovyote vile kabla mawakala wetu hawajaingia ndani ya vituo, kwa sababu kwa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2015 ilifanywa marejesho 2015, kipengele kile cha 57 kinasema kwamba mawakala wanamwakilisha kwanza, mawakala wanamwakilisha mgombea kwenye vituo kuanzia uchaguzi unapoanza, kwa maana ya kwamba waweze kuobserve ule uchaguzi, waangalie kuanzia masanduku yanapoingia, wakague masanduku, wakague kile chumba cha kupigia kura, wahakikishe kwamba hakuna kitu ambacho kitaenda kuharibu au kitaenda kuleta sintofahamu kwenye uchaguzi ule. Kwa hiyo unaporuhusu uchaguzi uanze, wakati huo huo mawakala wa vyama vya siasa hawako ndani ya chumba cha kupigia kura, unaruhusu kwenda kufanyika kwa hujuma kabla hata uchaguzi haujaanza. Kwa hiyo hatutakubali uchaguzi uanze kabla mawakala wetu hawajaingia ndani.
Huyo alikuwa ni naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Mheshimiwa Magdalena Sakaya, ambaye alikuwa akizungumza kuhusiana na hali nzima ya uchaguzi ambao unakwenda kufanyika siku ya kesho Februari 17, 2018. Twende tukasikilize wanachama wengine wa chama cha wananchi CUF wanasemaje kuhusiana na uchaguzi wa kesho.
Mimi naitwa Yusuf Mbungiro, afisa mafunzo wa Chama cha Wananchi CUF Taifa. Kuhusiana na uchaguzi uliokuwa mbele yetu, uchaguzi wa jimbo la Kinondoni, uchaguzi ambao unatokana na kujiuzulu kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Bwana Maulid Saidi Mtulia, uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika kesho tarehe 17 siku ya Jumamosi mwaka 2018. Kwa upande wangu, maoni yangu ni kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa kampeni zimeendelea vizuri na leo tarehe 16 tunafunga kampeni zetu za uchaguzi kwa ajili ya kuwania nafasi hiyo ya ubunge kwenye jimbo la Kinondoni. Lakini nimekuwa na masikitiko makubwa sana kwamba taifa la Tanzania badala ya kusonga mbele na kupiga hatua katika kujenga demokrasia ya kweli, sasa demokrasia imekuwa inafunyangwa funyangwa na vyama vya siasa vimekuwa havina nafasi tena ya kuweza kujiwasilisha kwa wananchi, na njia pekee ambayo imebaki kwetu sasa hivi ni kupitia chaguzi ndogo hizi ambazo zinatokea baada ya kuwa nafasi kuwa wazi kwenye kata na ubunge. Lakini kwa uchaguzi wa Kinondoni tunaanza kuona matukio ambayo yana viashiria vya uvunjishwaji wa sheria za uchaguzi na uminywaji wa demokrasia. Mkurugenzi ama msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni mpaka sasa ameonyesha udhaifu mkubwa katika kusimamia sheria zinazosimamia uchaguzi katika jimbo hilo, baada ya kushindwa hata kutoa hati za viapo kwa mawakala wa vyama vya siasa, lakini pia kuendelea kudai mambo ambayo kimsingi hayapo kwa mujibu wa sheria, pale ambapo anawataka mawakala hao wawasilishe kwake hati za kusafiria kwa maana passport, ama wapeleke leseni za kuendeshea magari au vyombo vingine vya moto, ama pengine wapeleke vitambulisho vya uraia, vitu ambavyo kwa sheria za uchaguzi vitu hivyo havina nafasi. Vyama vya siasa vinatakiwa kuwasilisha mawakala wao kwa ajili ya kuapishwa wakiwa na barua za utambulisho kutoka kwenye vyama vya siasa, na ndivyo hivyo hivyo watatakiwa kwenda kwenye vituo vya kupigia kura wakiwa na barua kutoka kwenye vyama vya siasa na hati zao za viapo ambao hutolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa kwa kitendo ambacho kinafanywa msimamizi uchaguzi wa jimbo la Kinondoni, inaonyesha dhahiri kabisa kwamba anafanya kazi sio ya Tume ya Uchaguzi, anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo litaleta huenda likaleta vurugu kubwa, kwa sababu tunahitaji kusimamia haki sawa kwa watu wote. Atakayeshinda kwa mujibu wa kura zitakazopigwa ndiye ambaye atangazwe na sio afanyishwe kushindwa mtu ambaye ameshinda. Kwa hiyo kimsingi, kwanza tunamuomba mkurugenzi wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo ahakikishe anafuata sheria za uchaguzi, lakini pia Tunaliomba jeshi la polisi lisimamie haki, lisimamie sheria na si wasimamie matamko ya viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi au kutoka serikalini, ili kufanya uchaguzi wetu wa kesho uweze kuwa huru na wa haki, na atangazwe ambaye atapata kura nyingi kutoka kwa wapiga kura wa jimbo la Kinondoni. Lakini kimsingi tumekuwa na mashaka makubwa na hofu kutokana na kuvunjwa kwa sheria za uchaguzi kwenye jimbo la Kinondoni.
Sasa tuungane moja kwa moja kwenye finals kampeni za chama cha wananchi CUF, ambao siku ya leo ndio lala salama, ambazo zinafanyika Mwananyamala kwenye kata ya Makumbusho, lakini ndani ya viwanja vya Vegas.
Ndugu zangu, nianze kuongea na kina mama. Ninawaomba sana kina mama, kesho mjitokeze mkapiga kura. Mnajua jinsi gani kina mama tunavyoteseka majumbani kwetu kwa sababu ya kuwakumbatia viongozi ambao wanajali maslahi yao. Leo mama ni mjamzito, unakwenda hospitali lakini utaambiwa lete mpira, damu haipo, hakuna sindano ya ganzi. Tunahitaji viongozi makini ambao watakwenda kututetea ili muweze kupata huduma bora. Na ninaomba niongee na vijana. Vijana tumekuwa tukitumika vibaya. Watu wakati wa uchaguzi kama hivi watakuja, na ninajua nguo za kijani leo zitapita kwenye majumba, zitawagawieni 5,000 na shilingi 2,000. Ninaomba mzipokee na muambie hazitoshi, tuongezeeni, lakini kesho mumpe kula ndugu Rajabu. Vijana, mnajua jinsi gani tunapoteseka sasa na kukosa ajira, lakini ni kwa sababu tunakumbatia viongozi ambao wanajali maslahi ya tumbo lao, hawaweki mikakati kutusaidia vijana kupata ajira na kuondokana na umaskini. Na matokeo yake leo tuna wadada wanaojiuza mitaani, tuna wakaka wanaogubia unga kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ndugu zangu, tuseme inatosha, tunahitaji mabadiliko ndani ya Kinondoni. Lakini hatuwezi kupata mabadiliko haya kama tutawaendelea kuwakumbatia wakina Mtulia. Mtulia amewaongoza nyie miaka miwili. Muulizeni alifanya nini kwenu kina mama? Alifanya nini kwenu vijana? Hakuna alichofanya. Na leo anarudi anasimama jukwaani anawaomba kula, anawaambia na kwenda kumuunga mkono rais ili mpate maendeleo. Sio kweli. Rais wa Jamhuri ya Muungano ni jukumu lake kumpa maendeleo kila raia wa Kitanzania, pasipo kujali chama chake, pasipo kujali dini yake, pasipo kujali itikadi yake. Kwa hiyo anatumia lugha hiyo kuwahadaa na kuwadanganya. Kuwa na namba ya rais sio sababu. Namba ya rais, hata muokota makopo ambaye leo ni kijana wa Kitanzania anaonekana kama chizi kwa sababu amekosa ajira, anapaswa kuwa na namba ya rais. Kwa hiyo maendeleo yanaletwa Kinondoni si kwa sababu mbunge ni wa CCM. Lakini muulizeni Mtulia, mshahara wa mbunge akiamua kuwasaidia watu wa Kinondoni anaweza. Mitaro leo inapitilisha maji machafu, vinyesi, watu wako mabondeni, mvua zikinyesha mnaambiwa mtabomolewa, hana msaada wowote aliyowasaidia. Lakini anarudi anawaambia nipeni tena ridhaa, nitawaletea maendeleo ndani ya CCM. Kama ameshindwa kuleta maendeleo ndani ya chama cha CUF, chama makini, chama chenye kuzingatia haki sawa kwa wote, hataweza kwa wadhalimu wale wa CCM mafisadi. Kwa hiyo ninaomba siku ya kesho, ndugu zangu, mumchinje ndugu Mtulia. Kesho kina mama wenzangu, mtumie kadi yenu kumchinja Mtulia. Kesho ndiyo siku ambayo mnatakiwa mseme basi, tunahitaji kiongozi makini, Kiongozi atakayesimama na kusimamia haki zetu halmashauri. Pesa zinakuja nyingi wanakula, lakini ni kwa sababu hamna mtetezi wa wanyonge. Na nyie ni wanyonge, na nyie ni masikini, mnahitaji mtetezi, na mtetezi ni ndugu Rajabu. Siku ya kesho akawe mbunge, aweze kuwatetea masikini wenzake. Kwa hiyo ninawaomba sana watu wa Makumbusho, msifanye kosa siku ya kesho. Kina mama, vijana, wawakilisheni watoto hawa wadogo. Leo wamekaa hapa, hawa ni wabunge wa kesho kama mimi. Lakini kama hawataandaliwa mikakati na misingi bora, hawatakuwa wabunge kama mimi. Tunahitaji viongozi makini watakaoleta huduma bora ya afya, huduma bora ya elimu, watoto wasome, kesho wawe viongozi wakubwa katika nchi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Makumbusho, nisiongee mengi sana na kuwachosha kwa sababu ya muda, lakini ninaamini siku ya kesho hamtatuangusha. Tupeni ridhaa chama cha wananchi CUF, chama makini, chama chenye sera haki sawa kwa wote na sera ya utajirisho kwa watu wote. Ni chama pekee ambacho kinazingatia misingi ya haki sawa kwa watu wote, masikini, tajiri. Mimi ni mtoto wa mkulima, nimetoka Kigoma, lakini kwa sababu ni chama kinachozingatia haki sawa kwa wote, na leo niko jukwaani. Jiulize, chama hiki cha kidhalimu, mtoto wa masikini anapataje nafasi ya kuwa mbunge? Ninaomba tuwaangamize, ninaomba tuwateketeze, hawatufai, tumewachoka. Mchagueni ndugu Rajabu siku ya kesho awe mbunge wa Kinondoni. Haki! Kwa haya machache nisiwachoshe, naomba niwatakieni kila laheri. Kesho haki itendeke. Wadhalimu tunawaomba kesho mtende haki. Waangalieni kina mama, waangalieni vijana wanaoteseka na kuokota makopo bila ajira kwa sababu ya kunufaisha matumbo yenu. Haki ikatendeke na Mwenyezi Mungu atasimama kwa sababu tunahitaji haki.
Haki sawa kwa nani? Wote. Asiyopenda haki. Leo wa kufunga kampeni ni mkutano wa Salim, kwa sababu Rajabu anasimamia haki sawa kwa wananchi wote. Anahitaji tuwe na haki za kiuchumi, haki za kijamii, haki za kisiasa, haki za maendeleo. Anaguswa na kina mama wanaopata matatizo, hawapati huduma bora za afya. Anaguswa na vijana wasiokuwa na ajira. Anakasirishwa na taarifa ambazo si za kweli. Taarifa za CCM zinasema Dar es Salaam hii kati ya watu 100 eti ni watu 4 tu ndiyo maskini Dar es Salaam. Ni kweli hiyo? Yeye anahitaji kwenda kusimamia ukweli, kuweza kutatua matatizo ya Kinondoni. Pia mnapoenda kupiga kura, mnaipelekea salamu serikali. Nini hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida Kinondoni? Kila mmoja anaeleza kwamba vyuma vimebana, shilingi imeota miguu, hali ya maisha imekuwa mbaya zaidi, vijana mnazeeka kabla ya wakati wenu. Tunahitaji kupata mtetezi wa kweli wa wananchi wa Kinondoni, na mtetezi huyo wa kweli wa wananchi wa Kinondoni si mwingine bali ni Mheshimiwa Rajab Salim Juma, awe mbunge wetu. Tusiogope, kesho tujitokeze kwa wingi, twende kumpigia kura Rajab Salim, hata kama pakimwaga askari maeneo yote. Haki ya kupiga kura ni haki yako ya msingi. Twendeni kupiga kura. Mheshimiwa Rajabu, karibu uje kuomba kura, uje kuzungumza na wapiga kura wako ili uhakikishie kwamba wewe ndiye mbunge mtarajiwa unayesubiri kuapishwa. Haki!
Nani mbunge wa Kinondoni? Tutampigia kura. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, pamoja na askari wa Kinondoni, mbunge wa kuwawakilisha askari na kuwatetea ni huyu hapa Rajabu, mumpigie kura. Haki! Karibu sana.
Waheshimiwa wananchi, niliyoko mbele yenu naitwa Rajab Salim Juma, ni mzaliwa katika hospitali ya Mwananyamala katika jimbo la Kinondoni. Nimekulia kwa Mama Zakaria hapo. Ukitoka mtaa huu unaofuata mtaa wa Bai, unaofuata ndio mtaa wa kwa Mama Zakaria. Waheshimiwa, nimesoma mtaa wa pili kutoka hapa tulipo, nyuma hapo Makumbusho Primary School. Elimu ya sekondari nimesoma Markaz Furkani Buguruni Malapa. High school nimesoma Kikambala Mombasa, Kenya. Ni mkazi wa Kinondoni. Nazifahamu changamoto za Kinondoni. Niko tayari kuwa mpiganizi wa kupigania haki za wana Kinondoni. Na waombeni siku ya kesho munichague niwe mbunge kijana wa jimbo la Kinondoni. Waheshimiwa wananchi, naombeni sana kesho tusifanye makosa mpaka itakapofikia majira ya saa 5, kila mwanachama ahakikishe ameshafika kwenye kituo cha kura na ameshafanya maamuzi ya kunichagua mimi Rajab Salum kuwa mbunge jimbo la Kinondoni. Waheshimiwa wananchi, tofauti kubwa iliyoko kati ya mimi mgombea wa chama cha CUF na mgombea wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa chama cha Chadema, tofauti yetu ni kwamba mimi kama mtanichagua nitakuwa kiongozi mwakilishi kuwakilisha wakazi wa jimbo la Kinondoni. Nitarejea kwenu kwa kufanya mkutano wa jimbo, kwanza kabisa kuwashukuru waliopiga kura, kwa sababu ambaye hana utaratibu wa kuwashukuru watu hao hata Mungu hawawezi kumshukuru. Na Mtulia ni katika hao, ameweza kuchaguliwa katika mazingira magumu. Katika miaka mitatu hajafanikisha kukaa akawaita wananchi akasema walau asanteni, ninawashukuru. Huyu anafaa? Anafaa? Hafai. Huyo wa Chadema ndo kabisa, akipiga kulia kunacheza kushoto, hatufai kabisa. Waheshimiwa wananchi, hatuwezi kumpata mbunge mwenye kuwatumikia wananchi atakayekuwa serious kuondosha kero za wananchi ikiwa huyo mgombea mwenyewe sio mkazi wa eneo husika. Hawezi kusimama katika uimara wa hali hiyo inayotakiwa. Na waombeni msiichague CCM kwa sababu mgombea wake hata katika CCM hakufanyiwa kura za maoni, demokrasia haikufanyika. Kwa hivyo wana CCM mlioko hapa, kama kweli ni wazalendo, mmekaa katika CCM kwa kuimarisha taasisi yenu, mkiamini siku moja itakuja kuleta maendeleo kwa wakazi Wa Tanzania, angalieni demokrasia imebakwa. Aliyeibaka demokrasia katika Chama cha Mapinduzi ni Maulidi Saidi Mtulia. Tumia fursa hiyo wewe mwana Kinondoni, mkazi wa Kinondoni, mwana CCM, kura yako usimpe Mtulia, kura yako lete kwangu Rajab Salum, tufanye maendeleo. Kabla sijaanza kueleza ahadi zangu zenye kutekelezeka, nawakumbusha tena, kuweni makini sana. Kuanzia leo majira ya saa 2 usiku utakuwa na operation maalum, operation ya kukamata vijana waliokaa vikundi vikundi, kwa sababu kwa imani yao wanaamini vijana hao wanaokaa vikundi vikundi ni operation ya safisha jimbo la Kinondoni, ambayo vijana wengi kabisa wanaunga mkono harakati za mkombozi aliyeletwa na chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo tuwe makini sana leo, kuna operation ya kukamata vijana wetu. Niliwaambia mimi ni mtoto wa Kinondoni. Kinachojadiliwa kwenye CCM baada ya masaa mawili nakipata. Sasa nawaambia CCM, huo ni mchezo mchafu na huo ni mchezo wa kitoto. Usiku wa leo hakamatwi mtu yoyote. Jambo la pili la msingi sana, wamekaa CCM wamejitathmini, mgombea wao hauziki. Wameshakiri kwenye kikao chao jana walichokifanya Sinza. Wamekiri kwamba Maulidi Mtulia kwenye jimbo la Kinondoni kwa mgombea aliyeletwa na chama cha CUF hakubaliki Mtulia. Sasa wamepanga usela, wamepanga, kuna vitambulisho vya kura ambavyo wahusika wameshakufa. Wajumbe wa serikali ya mitaa ambao wanajua wahusika wameshakufa wamepita, wamekusanya vitambulisho hivyo, zaidi ya vitambulisho 15,000 vimepatikana katika jimbo la Kinondoni. Eti wanajiongopea, eti wamekwenda kuchukua watu Kibada. Wamechukuliwa watu hao, wapo sasa hivi katika baadhi ya maeneo ya majumba, sitaki kuyataja kiusalama, kwa sababu usiku wa leo tutafanya operation maalum kuwarejesha kwao. Hii ndio Kinondoni bwana, hakuna mambo ya kipuzi puzi hapa. Sasa ninachowaambia hao watu waliotolewa Kibada, kwanza wasithubutu kusogea katika vituo vya kupigia kura. Mkakati wao wameongea na wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wadogo wa uchaguzi ili kurahisisha mtu akija na kitambulisho chake, akitaja jina, akionyesha kwake, ajiridhishe yeye, amwelekeze katika eneo la kupiga kura. Huyu hawezi kupiga kura Kinondoni. Wakala wangu nawaombeni, msijiridhishe kwa kukubaliwa mpiga kura kwa kwenda kuonyesha kitambulisho kwa msimamizi wa uchaguzi, haitoshi. Mwambie naomba kitambulisho chako nitazame. Tazama picha ya kitambulisho na picha ya anayetaka kupiga kura, na kama haifanani mwambie anakupa dakika 3, toka haraka nje ya kituo. Akirejea, kama atarejea, mwambie askari, afande, huyu sio mkazi wa jimbo la Kinondoni, nakupa dakika 2 afande, huyu mtu atoke nje ya kituo cha kupigia kura. Baada ya dakika 3, kama bado anaendelea kudiskasi chochote katika eneo la kupigia kura, wakala, fanya kazi niliyokutuma.
Hii ndio Kinondoni bwana. Na mimi mtoto wa wapi? Mzaliwa wa wapi? Msomi wa wapi? Hapa hapalaliki, hapalaliki, hapalaliki mpaka kieleweka. Waheshimiwa wananchi, niwaombe jeshi la polisi, jeshi la polisi, kwa hisani yenu, CCM uchaguzi huu wa marudio haibebeki kabisa kabisa. Nawahakikishia jeshi la polisi, nawaambia tena kwa kinywa kipana, mchaguzi huu wa marudio mgombea wa CCM habebeki. Wananchi wakifanya maamuzi, tunawaomba msimamie maamuzi ya wananchi, msifanye mchezo. Hizi defender kasema mkurugenzi wangu wa habari hapa, Mheshimiwa Khalifa, mkurugenzi wangu wa ulinzi amesema hii ni tisha toto. Mtu mzima hatishwi nini? Mtu mzima hatishwi nini? Sasa kama wanataka kufanya maskhara katika uchaguzi huu, ni pale wananchi watakapokuwa wamenichagua mimi Rajab Salum na kura zika. Mziki ukipanda kuzima una tabu, mziki ukipanda kuzima una tabu. Vijana mko vipi? Vijana mko vipi? Tuko nganga ligi noma. Waheshimiwa, kama mtanichagua, ahadi